Hi guys, karibuni sana kwa channel yangu ya YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo niko maeneo ya Kisumu County, nimekuja juu ile kazi yangu ya roofing. Kama venye mnaelewa pale, kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum. Huyu client tu ameona kazi yangu pale kwa YouTube akaniambia, "Musa, nimefurahia sana na ile kazi ambayo unafanya," na ndio maana leo niko side ya Kisumu tumekuja kuanza kazi yetu kama kawa. Hii ni ile nyumba ambayo niliwaambia juzi, tumekuja kuangalia nyumba venye iko na tukakuja tukaangalia mbao. Mbao ukiangalia vizuri, mbao zimemwagwa, kila kitu iko hadi msumari, kila kitu iko kwa site, na ndio maana siku hiyo tulikuja kwanza kutayarisha kila kitu na tukakuja tuangalie nyumba venye imejengwa, for in case kama kuna mahali ambayo itarekebishwa irekebishwe, lakini tulifika kwa site na tukaangalia nyumba iko sawa sawa kabisa. Tulisemanga pale kazi yetu si shortcut, lazima tu make sure nyumba tumefuata vizuri venye inafaa, hatuna shortcut hata kidogo, na ndio maana tunataka kuanza kazi yetu leo. Leo ni date 30 mwezi wa kwanza, tunaingia mwezi wa pili. Kazi yetu ni roofing kama kawa, na Kenya nataka kuanza naye, nataka kuanza kuweka hiyo nyumba, niangalie level ya hiyo nyumba yote, kila mahali ambayo kwa hiyo nyumba ni make sure nyumba iko level, ndio tukiekelea roofing yetu pale, kitu inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tusonge mbele, tunataka tuanze na level, tuwaoneshe venye roof hii roof tunataka kuwaonesha mwanzo hadi tumalizie na msumari ya mwisho ya fascia board ama ya mabati, na mambo itakuwa ni sawa sawa. Tusonge mbele pamoja tukianza kazi yetu leo mapema sana. Saa hii ni saa 2 na dakika 50 ndio tunataka kuanza kazi yetu ya level, tuweke hiyo nyumba yote level, tuanze kuunganisha mbao, alafu mambo itachora hiyo level vizuri. Kama kutoka hapo juu nataka niweke 5 feet hapo ndio mahali tunataka kuanzia kuweka level. Tukianza kuweka level hapa, najua kuna mtu pale anajiuliza kwa nini unapima level kutoka pale juu hadi hapa. Najua sasa ndio hapa ndio tutatembea kwanza yote round, alafu sasa ukiwa pale juu ukianza kuset mbao zako unapima futi hapa hadi pale juu, kila mbao ambayo zitazunguka hapa. Kama hapa ni 5 feet, yote itaenda 5 feet na mambo itakuwa ni sawa sawa. Hapo ni 5 feet. Oneshe measurement zangu vizuri, inafaa nikuwe na mtu anishikie vizuri pale juu ndio nipate kuwa na Junior, nataka nichukue measurement niwaoneshe. Lazima nyumba ikuwe level vizuri juu ya roofing. Hapa ni 5 feet, sijui kama unaona vizuri, usiseme pale ati mimi nimekudanganya. Hii ni 5 feet. Ukikuja hapa mahali ambapo kuna hii level ya pande hii, sikia mwisho ya mawe, ukiangalia side hii level yetu unaona mahali iko pale, ilikuwa na 5 feet, hapa iko na 61 inches na 5 feet inakuwa na 60 inches. Kwa hivyo ni mzuri nyumba uchukue measurement vizuri. Hapa iko na 63 quarter, haijajaa vizuri 60 61. Kwa hivyo umuhimu ya kuchukua level pale, lazima umake sure nyumba iko level kila mahali. After kuchukua hiyo, unarudi unachukua chalk line vizuri, unashika hapa hivi, shika hapa. Ukishachukua hiyo, ukishachukua level pale na pande ingine, unaigongesha hiyo hii nini, unaigongesha hivyo, inabakisha hii alama. Sijui kama hii alama mnaiona vizuri. Hii alama sasa ndio tutafuata kwa roof yetu yote ikuwe level kabisa. Sasa hii ndio itatupea laini ya kuweka roof yetu pale level. Utakuwa ukishika futi, kama kwa mfano unataka kuchukua hapa, kama hapa pande hii ingine tulikuwa na 5 feet, hapa iko na 5 feet futi 5, unakuja hapo unapima futi 5, shika hapo, icon umeachilia. Okay, sasa kama pale iko juu, unateremusha teremusha kidogo, unateremusha hadi kwa futi 5. Kuta tuseme kwa mfano imeteremuka chini, hapo tunaikata kidogo hiyo mawe, ndio hiyo roof yetu yote ichukuane na level moja, na mambo itakuwa sawa sawa. Ndio maana pale mnaona roofing zangu hakuna mahali hata utaona imeinama na dola hata moja. Mimi nilisema kazi lazima tujaribu kuwafanyia vizuri, msikubali kubahatisha roofing zenyu pale. Mmeona hizo nyumba mingi ambao tumeenda kufanya renovation mingi, tumeenda kubomoa tuanze tena fresh, nyumba zinanyesha. Ah, Mnasikia mimi, hakuna hata mtu mmoja amelalamika juu ile kazi tunafanya, na ndio maana tunasema pale, ukitaka kufanyiwa kazi yako, kuna namba ambayo iko hapo chini ya screen yako, utuite tukuje kuangalia nyumba yako venye iko na tukufanyie kazi mzuri. Tusonge mbele pamoja, tunataka tuzunguke hiyo nyumba yote tuweke level na maua ni sawa sawa.
Ukiangalia vizuri tumemaliza level ya chini venye tumeonyesha pale, na nyumba ambayo tulikuwa tunaweka level hiyo nyumba yote ambayo mnaiona vizuri, nyumba hiyo sasa. Sasa nataka nianze kutafuta main truss ambayo truss kubwa kwa nyumba yote ikiteremka chini. Kwa hivyo kitu ya kwanza ukipanda pale juu utafute main truss, na ndio upate main truss unakuta kama kuna ukuta ambao kama unaiona hivyo ijaenda hadi mwisho, lazima make sure umetumia a foot, utafute main truss na bado utafute na kamba, ndio hizo laini ziende ikiwa imenyooka kabisa, na ndio roof yetu ipate kuingia laini vizuri sana. Kwa hivyo nitafute na measurements nijue main truss ni gani. Na mimi nilisema pale, hata kama umejenga nyumba yako haina plan, si lazima utuonyeshe plan. Mimi mwenyewe na deal na roofing, na zile plan ambazo mnaona pale sana sana unakuta imechorwa nyumba plan, mwenye amechora hata hajaishika nyundo, hajaishika msumari, hajaishika futi. Ukimpeleka pale kwa site amechora nyumba vibaya, akichora vibaya pale anaanza kutuambia we nyinyi jengeni venye mnaelewa. Kwa hivyo mimi nasema story ya kufuata plan hiyo tuliacha kitambo. Kazi yenye nafanya mimi mwenyewe naelewa ile kitu ambayo imenileta kwa hii site. Kwa hivyo sasa nianze kuchora. Hii iko na 32.5 2.5 inches. Kwa hivyo ninatafuta main truss. Nichukue side nyingine ndio nijue truss yetu main truss inakaa side gani. Kwa hivyo hii iko na 33.1 33.1 33.1 33 ni feet 1 in inches. Kwa hivyo angalia ile ukuta ambayo tulichukua pale ilikuwa na 32.5. Ukirudi tena side nyingine, hii pande iko na 33.1, kumaanisha hii ukuta ya side ndio kubwa na ile ndio fupi. Kama unafuatilia pale sana kwa YouTube, kwa hizo video zangu unaangalia, nawaambia kitu ya kwanza, panda pale juu, make sure unatafuta na foot, uangalie ile ukuta kubwa na ile ndogo ni gani inafaa kutumika. Kwa wale ambao wamenisikiza hapo vizuri, nataka uniandikie comment zako hapo, niambie ulisema aje. Kwa hivyo yenye inafaa tutumie ni tunafaa tutumie ukuta fupi. Ukipata iko na 33.1, hii ingine iko na 32.5, kumaanisha main truss yetu inafaa kuwa na 32.5 tie beam yetu ambayo tunafaa tutumie kwa nyumba. Alafu ndio upate kujua ukitaka kujua katikati yake una divide by 2. Tunataka tu divide by hii truss yetu main truss ambayo tunataka kutumia ya 32. Tulisema pale tie beam yetu ni ya 32.5, nafaa ni divide by 32 32 32 16.25 ambayo inafaa nipime saidi ndio nijue main truss zangu zinafaa kuwa ngapi. 2.25, kwa hivyo tumepata ni 16.25. 16.25 ni 16 feet alafu 2 ni inches. 0.25 na make sure umekanza futi. Kwa hivyo alama yangu itakuwa hapo. Side nyingine inafaa 0.25 inadaisha kuwa na truss mbili. Main truss ya hii nyumba ni truss mbili peke yake. Haya, ukiangalia ile alama yangu ya 16.25 ya pande ingine kutoka huko mwisho inakuja hadi hapa.
Side ingine inakuja hadi alama yake inakuja side hii. Kwa hivyo truss zetu zinafaa kuwa ndani. Inafaa kuwa ndani na 2 inches juu mbao yenye tunatumia ni ya 4 by 2 na inasimama na 2 na ingine inasimama na 2 pande hii. Kwa hivyo nafasi yenye tuko naye ni ya 4 inches. 4 half. Kumaanisha hii truss yangu nataka ni set katikati kwa hii 9 inches. Nafaa nikate ni divide by 2 inakuja 4.5. 4.5. Kwa hivyo hii ndio inafaa kutumia. Kwa hivyo hii cancel hii, hii itabaki tu ndio ya mwisho mwisho. Kwa hivyo nikisimamisha hii truss yangu isimame straight, isimame hivi na laini, itabidi pale juu nikate mbao ya 9 inches pale juu. Sasa hiyo ndio itakuwa inatoa mgongo ya kuanguka kwa ile kona, na ingine ianguke kwa ile kona, na ingine ianguke pande ile ingine. Juu hapa nikijenga truss mbili, hii space ni kidogo. Kwa hivyo itabidi nisimamishe kambao pale juu ambayo itakuwa level vizuri, na isimame na hiyo ikuwe level na hiyo 9 inches. Yani itakuwa imesimama, lakini urefu yake itakuwa ni 9 inches na mambo itakuwa ni sawa sawa kabisa. Kwa hivyo main truss yetu ndio itazaa hizi zingine sasa ndogo ndogo. Hizo truss zingine ndogo ndogo itasaliwa sasa na hii main truss ambayo tunatumia kwa hii nyumba. Kwa hivyo nataka sasa twende pale chini tuunganishe mbao zetu, tufunge all pass. Tukishamaliza kufunga all pass, ndio sasa tunarudi tuunganishe truss zetu hapa juu, tutaijaza mbao hapa, tuijenge truss zetu zote hapa juu. Tukianza kusimamisha nyumba, mtakuwa mnaona kama nyumba imeisha. Na msisahau pale niliwaambia kazi yangu ni Kandroid. Popote tuko pale, tutafika pale kwa site na tuangalie nyumba yako na tukusetie roofing yako venye inafaa. Tulisema pale kazi yetu hakuna shortcut, lazima tu make sure ile roofing ambayo utatuitia pale, tutakuja tutoe kitu moto. Jamaa huko wamesanyana, ukiangalia hapa, angalia the king of roofing ako area, wanaangalia venye tunafanya kazi yetu mzuri hapo. Ukirudi tena bado pande nyingine kuna mbao ambayo na mambo itakuwa ni sawa sawa. Okay, ukiangalia sasa nimerudi hapa chini, niko na mbao ya 4x2, mbao ambayo imekomaa vizuri, iko straight vizuri. Mbao imejaa ngeti, hata ukibeba lazima make sure umekula sembe vizuri ndio upate kubeba hiyo mbao kuunganisha vizuri. Kwa hivyo mbao zangu ambao natumia ni ya 4x2 kuunda naye truss ambayo tutatumia kama baharini, mbao za 2x2 ambayo tutatumia kwa truss. Kwa hivyo nafaa nikate hizi mbao. Urefu yangu ambao nafaa nitumie, inafaa nitumie urefu ya 16 inches, 16 inches. Ndio nipate hiyo mbao ikiunganishwa ikiwa mrefu, at least hiyo mbao inakuwa strong vizuri. Ndio maana tunakataa mbao ikuwe mrefu, ndio tunafunga all pass. Hiyo joint hakuna siku itaachana, labda mbao ifunjike kwingine, lakini si kwa ile joint ambayo tunaunganisha. Kwa hivyo kitu ya kwanza na make sure inafaa kuwa straight kabisa, inafaa kuwa imenyooka kabisa, ndio pale ukiunganisha tu hiyo joint ipate kuingiana vizuri. Chini ambao tunatumia hapo, stima isipokuwa ukikuta pale kwako hakuna stima, unanunua mafuta, tunakuja na mashine yetu kama kau, ukiangalia tools tuko nazo vizuri. Kazi hatubahatishi, lazima tufanye kazi venye itakuwa rahisi, si ati ni mambo na kukata saw pale unachoka hata kabla hujafanya kazi. Lazima tu make sure kazi yetu tunafanya vizuri. Junior nigurumishie hapo vizuri, tunatumia mafuta ya petroli, tunatumia na hii circular. Hii meno ni ya 9 inches. Uzuri ukiangalia vizuri hii meno yake ni kubwa, hii ndio ya kukata mbao vizuri, lakini kuna ile ya board, lakini sasa yenye tunatumia juu ya mbao, kuna ile mbao ngumu na kuna ile kisu ambayo ni ndogo. Kwa hivyo yetu inafaa tutumie hii kubwa ili tupate kukata hizo mbao vizuri na mambo itakuwa sawa sawa, na tuko na oil vizuri ndio hiyo kisu isipate kushikana na mbao pale, yaani ikuwe ikikata pale mbao inakuwa soft kabisa, hiyo kisu inakuwa soft kabisa, ndio ukigurumisha tu pale inakata hiyo mbao vizuri.
Unganisha hii mbao, make sure uko na all pass. Tunaangalia vizuri kama joint imeingiana vizuri kabisa, ndio hiyo mbao kufunga na all pass inasaidia mara mingi hiyo mbao ipate kuwa strong kabisa. Ndio maana tunakata joint mrefu kabisa, and then sasa tukizungusha all pass yetu ambayo tuko nayo hapa, hiyo all pass ukiangalia ni strong kabisa. Tunaizungusha na msumari ya 2 inch. Nataka nikuonyeshe sample. Kisha unganisha hivi, unaangalia hiyo penye imezungushwa all pass. All pass inasaidia hiyo joint ipate kuwa strong vizuri na ndio pata hiyo mbao ipate kuwa mrefu kabisa. Ndio hiyo mbao kama tunataka 30 32.5 kama venye tulipata pale, time yetu ni ya 32.5. Ndio sasa hii mbao juu ni fupi haifiki. Ni ngumu sana upate miti ambayo itakatwa 32.5 urefu, haiwezi patikana Kenya, na hata tena hakuna kitu itaweza ibeba. Ndio maana inaleta mbao mbili fupi, tunaunganisha mbili fupi na mambo itakuwa sawa sawa. Njaa, nafaa niende nikunywe pale chai na mandazi kidogo, na mambo itakuwa sawa sawa. Kazi ukiwa na njaa, nani anaweza fanya kazi? Na tunatafuta juu ya tumbo ama ni aje? Sawa hapo, make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umenifollow hapo TikTok, make sure hapo Instagram umenifollow, tusonge mbele pamoja na mtupee kazi. Sisi tunaomba kazi na tunatembea popote mahali ulipo, tutafika pale tufanyie kazi poa na mambo ita. Nimeletewa chai na mandazi manzee, lazima tufanye kazi na lazima ikuwe karibu pale. Huwezi fanya kazi na njaa, lazima ushike kikombe ya chai ya saa 4 na mandazi na mambo itakuwa sawa sawa. Tukutane tena kwa hiyo next video pale. Tukianza setting zetu za truss, tutawachukulia tena video ingine next part 2. Hiyo ndio ilikuwa part 1 ya hiyo roof ambayo tulikuja kwanza. Oh, sorry, hiyo ilikuwa part 2, ndio tulikuja siku ya kwanza na tukawaonesha nyumba. Sasa leo tumewaonesha tukianza kazi pale na mambo itakuwa sawa sawa. Make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja, tukutane tena kwa hiyo next video. Asanteni sana. Kama ni asubuhi uwe na asubuhi njema, kama ni mchana ushinde poa, kama ni jioni uwe na jioni njema, na msikose kutupea kazi. Tupee kazi, tuwafanyie kazi, na sisi tuko tayari tuwafikie popote mahali mlipo, tuko tayari tuwafanyie kazi. Hata ukiwa Ethiopia, ukiwa Tanzania, tuko tayari tukuje huko. Bora kazi ni ya roofing, bora kazi ni ya gypsum.